Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bidada Zuchu bana all the way from Wasafi kuwashushia kichambo wale wote ambao wamekuwa wakimtukana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya siku ya jana bana, bidada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story alivujisha taarifa za kwamba ana siku moja kuona hedhi zake, kwa maana kwamba ni mjamzito. Sasa ikumbuke kwamba bidada Zuchu bana yuko na mahusiano na mzee mzima Diamond, na kama ametangaza taarifa kwamba ni mjamzito, basi dhahiri shahiri ya kwamba huu ujauzito ni wa mzee mzima Diamond. Hapo ndipo ambapo maneno yameanza kwa baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kimeonekana kwamba bidada Zuchu bana ana ujauzito wa mzee mzima Diamond baada ya kuvujisha taarifa kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story bidada Zuchu aliposti kuandika kwamba one day late log period, kwa maana kwamba ana siku moja hajaona siku zake za hedhi, na maneno yalikuwa mengi sana kwa mtandao wa kijamii, watu kusema kwamba tayari Zuchu kanasa ujauzito kwa mzee mzima Diamondplatnumz. Sasa swala sio Zuchu kubeba ujauzito kwa Diamond, swala ni kwamba baadhi ya mashabiki wameanza kuzungumza kusema kwamba mzee mzima Diamond bwana huwa ana kasumba ya kwamba endapo kama anakuwa na mwanamke alafu akimpatia ujauzito ndio shughuli yake huwa inaishi hapo. Kwa hiyo Zuchu afurahi, lakini aelewe ya kwamba kuwepo hapo Wasafi huenda ikalaba ikawa ndio mwisho wake endapo kama atajifungua. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki kwa sababu wanamfahamu vizuri mzee mzima Diamondplatnumz kwa hiki ambacho amekuwa akifanya kwa kila wanawake ambao amekuwa akipita nao, endapo kama wanamzalia tu watoto huwa anaachana nao. Tukianza na bidada Hamisa Mobetto alipomzalia Diamond shughuli yake iliishia hapo, lakini pia tuliporudi kwa bidada The Boss Lady alipomzalia Diamond watoto wawili, naye pia shughuli yake ikawa imeishia hapo. Na bidada Tanasha Donna naye pia ni miongoni mwa wanawake ambao alipita kwa mzee mzima Diamond, naye pia alipomzalia Diamond shughuli yake iliishia hapo. Kwa hiyo Diamond bwana ni mwanaume ambaye anahitaji kuwa na wanawake pale ambapo anapokuwa amewadhalisha na shughuli yao ndipo inakuwa imeishia hapo. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki wakimtahadharisha bidada Zuchu kusema kwamba afurahi kwa sasa hivi, lakini afahamu ya kwamba sio muda mrefu anaenda kulia kwa sababu shughuli yake ya hapo Wasafi huenda ikalaba ni mwisho. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho kinaendelea. Sasa miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakichukia sana mahusiano ya Diamond na Zuchu ni bidada Mange Kimambi bwana, all the way from Marekani, naye pia ametia neno juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea kupitia ukurasa rasmi wa Twitter ya bidada Mange Kimambi. Amezungumza kusema kwamba kile ambacho umekitaka umeshakipata na fahamu ya kwamba mwisho wako umefika. Nilikuonya muda mrefu sana ya kwamba usije ukasubutu kumpatia ujauzito Diamond, usije ukaruhusu hata siku moja. Sasa umediriki kuruhusu ujauzito kwa Diamond, fahamu ya kwamba huo ndo mwisho wako. Diamond hawezi kuendelea kuwa na wewe tena, na mimi kiukweli nimefurahi kweli kweli. Kama ni kweli hizo taarifa ambazo umezisambaza kuhusiana na swala la ujauzito wako, basi mimi ninanyoosha mikono mbinguni kumshukuru Mungu kwa hiki ambacho kinaenda kutokea, kwa sababu ni muda mrefu sana nilikuwa nimepambana kutaka wewe uondoke kwa Diamond. Sasa umejiondosha wewe mwenyewe kwa mikono yako, kitu ambacho nakishukuru, na kitu ambacho nasubiri ni kwamba ni miezi 9, kwa maana kwamba una miezi 9 tu ya kuwepo hapo Wasafi. Baada ya kukamilika miezi 9 shughuli yako itakuwa imeishia hapo. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza bidada Mange Kimambi bwana, all the way from Marekani, akiwaunga mkono wa mashabiki ambao wamekuwa wakizungumza kuhusiana na kumtahadharisha Zuchu baada ya kusambaa kwa taarifa kwamba Zuchu bana hajaona siku zake za hedhi, kwa maana kwamba ni mjamzito. Amembebea ujauzito mzee mzima Diamond na kumwambia kwamba shughuli yake itakuwa imekwisha hapo, kwa maana kwamba Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao ukimbebea mimba basi shughuli yako inakuwa imeishia hapo. Na ikumbuke kwamba ni siku 3 tu zimepita tokea Diamond na bidada Zuchu warudi kutoka Dubai. Tuliona kwamba siku ya jana kumesambaa kwa taarifa ya Diamond ameondoka Tanzania baada ya kurudi na Zuchu kutoka huko Dubai, ameenda Italy siku ya jana. Na wasanii wengi sana hapa nchini Tanzania bana wameondoka kwenda huko Italy kwenda kufanya ziara zao za kazi, kwa maana kwamba huenda ikawa labda kuna show ambayo ameenda kupiga huko, au otherwise huenda ikawa labda kuna nyimbo ambazo amekwenda kushuti, lakini wasanii wengi sana hapa nchini Tanzania wameondoka kwenda Italy. Kwa hiyo huenda ikawa labda huu ujauzito wa bidada Zuchu ambao ameuzungumzia hapa aliubebea huko Dubai, kwa sababu walikaa muda mrefu sana mzee wa Diamond huko Dubai, licha kuwa kuna taarifa ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Zuchu bana alimfuata Diamond Dubai, lengo na nia kwenda kunasa ujauzito, lakini Diamond alimkimbia bidada Zuchu huko Dubai na kukimbilia Ufaransa, na wengi kusema kwamba Zuchu amekuwa akijilazi amini akiforce mahusiano kwa mzee wa Diamond, kwa kwamba Diamond ana yale mapenzi ya dhati kwa bidada Zuchu, na kusema kwamba Zuchu ni king'ang'anizi mno kwa mzee mzima Diamond. Sasa kwa hiki ambacho amekizungumza yeye mwenyewe Zuchu, amesema watu wamesema kwamba tayari amejitegea mtego yeye mwenyewe na umemnasa. Na ikumbuke tu kwamba Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao ukimbebea tu ujauzito basi shughuli yako inakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii, kila mtu akizungumza lake. Lakini baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba Diamond bwana kwa Zuchu sidhani kama anaweza akamwacha, sababu Zuchu bana ni miongoni mwa wasanii ambao hivi sasa Diamond amekuwa akiwashikilia sana, kwa sababu record label yake ya Wasafi bana imekuwa kama ikiyumba hivi, wasanii wake wa kiume wote hivi sasa wamekuwa kama vile hawana upepo. Bidada Zuchu ndiye anaiwakilisha vizuri bendera ya Wasafi, ndio anapeperusha vizuri bendera ya Wasafi. Kwa hiyo hata kama Zuchu akibeba ujauzito sidhani kama inaweza kuwa kigezo sababu ya Diamond kumwacha Zuchu. Ukweli ni kwamba Zuchu ataendelea kuwa Wasafi siku zote. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao wanatamani kumuona Diamond bwana akiendelea kuwa na bidada Zuchu, kusema kwamba Zuchu kwa Diamond bwana ni ngumu sana kumwacha, hata kama Zuchu ana ujauzito, huenda ikawa hiyo ndio ikawa sababu ya Zuchu bana kufunga ndoa na mzee mzima Diamond, kwa sababu Diamond alishakutangaza kusema kwamba mwaka huu bwana anaweza kaongeza mtoto wa tano, na yule ambaye atakayemuongezea mtoto wa tano basi ndiye atakayefunga naye ndoa. Kwa hiyo dhahiri shahiri ya kwamba Zuchu anaenda kufunga ndoa na mzee mzima Diamond kwa hiki ambacho kimeendelea hivi sasa kwa mtandao wa kijamii baada ya Zuchu kutangaza kwamba tayari amenasa ujauzito kwa mzee mzima Diamond. Na ikumbuke kwamba mpaka hivi sasa bwana mzee mzima Diamond ana watoto wanne tu ambao kila mtu amekuwa akiwafahamu, ambaye amezaa na bidada Zari the Boss Lady watoto wawili, bidada Tanasha Donna mtoto mmoja, lakini pia mtoto mmoja kwa bidada Hamisa Mobetto, japokuwa kumekuwa na vuta ni kuvuta kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba Diamond amemkataa huyo mtoto wa Hamisa Mobetto anajulikana kwa jina la Dylan, lakini ukweli ni kwamba mpaka hivi sasa Diamond ana watoto wanne. Kwa hiyo huyu ambaye atakayekuja hivi sasa ni mtoto wa tano. Kwa hiyo Diamond Platnumz atakuwa na listi ya watoto watano ambao watu wengi pamoja na mashabiki zake wamekuwa wakiwafahamu hao watoto, na yeye mwenyewe kuweka wazi kusema kwamba watoto wake ni wanne na wale ambao hawafahamu. Kwa hiyo huenda kalaba Diamond ana watoto wengine kisirisiri, lakini wanaotambulika na baadhi ya mashabiki zake ni watoto wanne, ambapo ni watatu ambao tayari watu wanafahamu dhahiri shahiri, lakini mmoja ndio huyu ambaye analeta vuta ni kuvuta kwa mtu wa kijamii, wengi wakiamini kwamba ni mtoto wa Diamond, lakini wengine wakiamini kwamba sio mtoto wa Diamond kwa sababu yeye mwenye Diamond imeonekana kwamba akimkataa. Hapa anamzungumzia mtoto wa Hamisa Mobetto bana, mzee mzima Dylan. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli bado kinaendelea kuleta vuta ni kuvute kwa mtu wa kijamii juu hiki ambacho amekizungumza bidada Zuchu kuweka wazi kwamba ana ujauzito wa mzee mzima Diamond. Sasa kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya bidada Zuchu upande wa Insta story ameachia caption kusema kwamba wale wote ambao mmekuwa mkinizungumzia vibaya mtasubiri sana. Diamond kwangu aondoki kwa sababu kuna kitu ambacho tumewekeana, kwa maana kwamba kuna nadhiri ambayo nimeiweka mimi na Diamond na hakuna mtu yote ambaye anaweza kaivunja hiyo nadhiri. Ukweli ni kwamba Diamond namzalia mwaka huu na ifahamike kwamba nikimzalia Diamond anaenda kufunga ndoa na mimi. Kwa hiyo kama mmekalilia kwamba Diamond kila anapozaa na mwanamke lazima achane naye, basi huu ni mfupa mgumu ndugu zangu. Mimi nitaendelea kuwa na Diamond siku zote na ifahamike kwamba safari ndo kwanza imeanza kwa Diamond, nitaendelea kudumu milele na milele. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story baada ya kuvujisha taarifa yeye mwenyewe kuonekana kwamba ana ujauzito wa mzazi wa Diamond, kwa jibu wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea hivi sasa ambacho amekivujisha bidada Zuchu kina ukweli wote au anatafuta trending tu yeye na mzee mzima Diamond ili aweze kumake attention kwa mitandao ya kijamii? Drop ya comment hapo chini, tutakutana next video. Hope mmeenjoy matufikia. This is the voice of Barogist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.